Kwa mamlaka za soka kama kauli ile wa kwanza, na ni katika maoni tu, nimeomba radhi na bila shaka hilo limekaa sawa sawa kweli kweli. Jemedari Saidi, unajua hili jambo la upangaji wa matokeo, hii kauli inazungumzwa sana, inatajwa sana, na mwisho wa siku Jemedari, wewe ni mzoefu kwenye soka hili la Tanzania.
Rebecca Sheikh.
Wewe unaviona viashiria vya upangaji wa matokeo, na kama viashiria hivyo vipo, wenye mamlaka husika, unafikiri zinafanya kazi zao ipasavyo?
Sio viashiria shehe. Wewe si uko hapa hapa. Kuna watu wamefungiwa kwa kupanga matokeo. Sasa hivyo ni viashiria.
Kwenye championship kule wa Tanzania
Mpira wa wapi huo? Kwa hiyo unafikiri matokeo yanaweza kupangwa daraja la kwanza tu? Ligi kuu sipangwe?
Bado sijashuhudia kwenye Premier League.
Na timu za ligi kuu zinatoka championship.
Ndio maana nakwambia issue sio viashiria.
Naam. Naam.
Watu wanapanga matokeo kwa sababu
Naam.
wakati fulani mimi nimewahi kujiuliza kuhusiana na TAKUKURU. Najua kazi wanaoifanya.
Yeah.
Lakini ni kwamba TAKUKURU wana yani sehemu kukiwa na viashiria wao hawafanyi kazi. Ni mpaka mtu akamatwe red handed ndio wafanye kazi? Au wao ni chombo cha uchunguzi kinaweza kufanyia kazi viashiria? Kama iko hivyo, kwa nini wasifanye kazi? Sasa kwenye mpira huku kuna viashiria vingi vingi mno. Vingi tu. Sawa, kama watu wanakamatwa kabisa, wanafungiwa kwa kupanga matokeo.
Yeah.
Hivi sheria za nchi zinasemaje? Haziwezi kumbeba huyu? Au kwa sababu akiwa kwenye mpira anaruhusiwa tu afungiwe kimpira mpira, nchi inabakije yani? Yaani mtu amepanga matokeo kwa kutaka, amebainika kwamba anapanga matokeo kwa kutoa rushwa timu ya daraja la kwanza. Manake anamtumia mtu, anampigia mtu simu, anarekodiwa, hela inatumwa, message zipo, anafungiwa. Yaani mamlaka ya mpira imejiridhisha kwamba huyu mtu ametoa rushwa.
Yeah.
Sasa kazi ya TAKUKURU haiingii hapo.
Inapaswa ingie.
Wao wenyewe ukiwauliza, ukiwapigia simu atakujibu afisa, mtafute afisa, ni afisa habari, sio afisa mawasiliano anaitwa. Atatafutwa huyo, akitafutwa unajua majibu yatakuwa tunafanyia kazi, tunafanyia kazi, watu hawataki kutoa ushirikiano, lakini kuna maeneo yamebainika kinafanyika nini.
Yeah.
Sawa. Ramadhani Kabwili aliwahi kusema kwamba alifatwa yeye.
Yeah.
Alifatwa kabisa apange matokeo. Kama mtu anafatwa apate kadi ya njano ili mechi inayofuata ya Simba na Yanga asicheze, acheze Kindoki ambaye ilikuwa inaonekana sio.
Yeah.
Huko sikupanga matokeo kaka.
Ndio.
Si ndio?
Na yule ana full data, manake alifuatwa na watu wanawajua.
Kuna kesi ngapi ambazo zimepelekwa huko na TFF, TAKUKURU? Ziko nyingi kaka. Lakini watu baadaye wanaweka siasa. Mimi nimefurahi sana alivyozungumza Elibariki Kingu.
Mheshimiwa King. Yeah.
Kwanza amezungumza kama mzalendo.
Yeah.
Alafu nimefurahi kwamba mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, sio wa Tanzania, anazungumza kwa hisia namna hiyo, akiona hili jambo linakwenda kuharibu mpira wa nchi.
Yeah. Yeah.
Leo kila sehemu tunasifia kitu anachokifanya mama, effort watu wote tunaziona anazozifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano, sio? Lakini kama mwisho wa siku tunaenda kwenye kupanga matokeo, hata hizi jitihada zote zitakuwa hazina maana yoyote. Ni za nini sasa kama watu wanakaa sehemu wanapanga matokeo? Za nini hizo jitihada? Unajua tulikuwa tunasema anapanga matokeo, mtu akaelewa vibaya. Sawa? Kwamba labda wamekutwa. Niliwahi kumuuliza mtu wangu mmoja wakati kiongozi amekutwa na hatia ya kupanga matokeo, nikamuuliza kwa nini timu haikuhukumiwa?
Yeah.
Unajua yule mzee alinishangaza sana. Alisema yani wao walikuwa wanahitaji ushahidi wa eti hiyo klabu, kamati ya utendaji ya hiyo klabu ilivyokaa ikaamua sasa tununue huyu, tutoe kiasi hiki tu. Yani kama walikaa kwenye mjadala hizo minutes ndio zipelekwe, wakamhukumu, wakawahukumu hukumu hiyo klabu.
Yeah.
Nikauliza huyu anayefungiwa anafungiwa kama kiongozi? Kiongozi wa klabu gani? Wa klabu fulani.
Sasa kama hiyo klabu ndo alikuwa kiongozi wake huyu na huyu ndo alikuwa anapanga matokeo kwa niaba ya hiyo klabu, si ndio timu yake ipate faida? Why klabu inabaki salama? Hicho ni kiwango cha kuonyesha namna gani watu hawako serious. Anafungiwa kiongozi, klabu anayoitumikia ambayo ndo alikuwa anaipangia matokeo wakaiacha. Lakini kwa sababu ya siasa tu ambazo wala hazina maana yoyote. Lakini kama tungekuwa serious, angefungiwa mwenyekiti huyo aliyokuwa kwenye timu, ikafungiwa klabu, maana yake watu wangekuwa wanahofia hicho kitu. Sawa, tungeanza kuonyesha seriousness.
Yeah.
Ndio maana Mheshimiwa Kingu kataja TFF na bodi ya ligi, si ndio? Hivi mimi nikuulize Po, kama sisi tunazungumza hapa, tunajadiliana, kila mmoja anatoa haya maoni.
Yeah.
Ukienda mtandaoni yako hayo maoni, ukipita mtaani yako hayo maoni. Wenzetu wao viongozi wa mpira wanakaa wapi wao? Ambako wa maoni haya wao hayawagusi kabisa.
Wanayaona, wanayasikia, lakini cha msingi zaidi ni utekelezaji sasa.
Wanachukua action gani? Wanachukua action gani? Sasa imefikia hatua wabunge sasa ndio wanaanza kuona kwamba hii sio. Leo katoka Kingu, kesho kutwa kutoka mtu mwingine. Si ndio? Watatoka na mwingine na mwingine. Hiyo itakuwa hatua sasa ishakuwa mbaya. Ndio maana hata mimi jana wakati na liaddress hilo jambo, niliandika tu vizuri, nikatoa na mfano wenzetu walioendelea.
Yeah.
Sisi, mimi mfanya kazi TFF. Ukianza pambana na kanuni au na jambo fulani, mnasema best practice, yani wenzetu huko wanafanyaje? Ili jambo wenzetu wanafanyaje kwenye kujifunza, sio? Bwana Ulaya sehemu fulani wanafanya hivi, sio sehemu fulani wanafanya hivi. Mnajaribu na nyie kuona the best way ambayo mtakwenda nayo kwenu.
Au mnaliendea vipi hili jambo?
Na mimi nikawapa kwamba Mick McCarthy 2009 alikuwa kocha wa Wolves.
Yeah.
Wamecheza na Tottenham Hotspur wameshinda. Wanakwenda kucheza na Manchester Old Trafford, kawatoa watu 10 waliocheza na Spurs wakashinda. Akawatoa watu 10 kawaweka bench. Wakacheza na United wakapigwa 3. Mechi iliyofuata wanacheza na Burnley tarehe 20 Disemba 2009. Akawarudisha wale wachezaji wakashinda 2. Unanielewa?
Nakuelewa?
Pale pale alipotoa wale wachezaji wakafunga goli 3, vilabu, mashabiki wa timu yake vili complain kwamba hapa hakuna weledi. Inaonekana kama timu yetu ilikuwa haitaki kupigania tena ushindi. Kwa nini wachezaji wetu wale 10 bora hawakucheza? FA wakachukua hatua, wakachunguza, wakabaini, akatozwa fine paundi 25,000, milioni 81,500,000 na kitu.
Yeah.
Sawa? Wamechukua hatua, wamechunguza. Sisi wote hapa tunajua ubora wa Singida. Mpaka mbunge huyu afuatilie na mambo ya mpira, anasema tu yeye yuko kwenye gospel na sana sana na siasa, lakini mpira kiasi. Leo ameamua kuandika kwa sababu anaona namna kikosi kilivyo vurugwa, na sisi sote tunajua mpira, mpaka wachezaji ambao tumewaombea uraia kwa sababu ya mpira kwenye mechi hiyo tumewaweka nje.
Yeah.
Sasa faida yao nini? Yaani tunamwombea mchezaji uraia kwa sababu anacheza sana, anacheza vizuri. Siku mechi na Yanga kaekwa nje.
Kwa nini tunampangia kikosi jemedari kocha David Omar?
Hatumpangii. Yaani yeye ndo alianza kupanga huko, alafu wakatuaminisha hawa ndo wachezaji bora. Kwa sababu unacheza kila siku.
Oh.
Sasa yeye ndo aliona kulingana na mchezo anao game plan yake au ndo wanaofaa.
Game plan.
Na sisi kwa kuzungumza au watu ambao wanazungumza kuona kwamba alichokifanya kocha sio, ni kama pia tunampangia kikosi.
Hatumpangii kikosi. Yaani wamekuwaje bora? Sisi tulikuwepo.
Hatukuwepo.
Si wao ukiwapanga sana kila siku kila siku wanakuwa bora.
Yeah.
Yaani leo wewe ukiambiwa kikosi bora cha Yanga ukijui cha Simba kisipopangwa hicho bora, wewe unahitaji kwenda kumuuliza Fadlu?
Nakifahamu. Nakifahamu. Hapana.
Si unasema tu hiki kikosi bora cha Simba.
Lazima uweke question mark.
Sasa kwa mfano ndo anacheza sasa Simba na Namungo.
Yeah.
Lakini wewe jemedari
Twende kidogo kidogo basi. Wanacheza Simba na Namungo. Si ndio? Namungo wako kwenye hatihati ya kuteremka daraja. Simba wanapanga kikosi kibovu wanafungwa, watu waseme.
Watasema.
Atasema.
Kwa nini leo tusiseme?
Basi sawa, jemedari, nimekuelewa na nitarudi kwako tena.
Sawa kusema.
Nikilipitia andiko la Mheshimiwa Kingu hapa, amesema siku sio nyingi soka la Tanzania linakwenda kuanguka anguko kubwa kweli kweli, ili hali hivi sasa ukitazama ligi yetu ya Tanzania ni ligi namba 4 barani Afrika. Hans, kauli yake